Ina marhala matatu katika mwili wako. Roho yangu na yako ina marhala sampuli tatu. Kuna marhala inakuwa na nguvu kiasi, kuna marhala inakuwa na nguvu zaidi, kuna marhala inakuwa na nguvu zaidi na zaidi, na mahali pa mwisho inakuwa zaidi. Roho ile ile moja. Angalia hivi sasa mimi na wewe tuko hai, tuna roho, lakini roho yangu na yako inapokuwa hai nguvu zake ni mahdud kiasi fulani. Hivi tuko mimi na wewe, kipofu haoni lakini ana roho, duku hasikii lakini ana roho. Kwa hivyo wakati unapokuwa uko macho, masikio yahitajia roho, macho yahitajia roho, mikono yahitajia roho. Sawa. Unapolala roho yako yapanda daraja na kuwa na nguvu zaidi kuliko ukiwa macho. Sijui na habari hizo. Roho yako kilala inakuwa na nguvu kuliko unapokuwa macho, kwa sababu ukiwa umelala roho yako yaona bila macho, yasikia bila masikio, yatembea bila miguu, yala bila mdomo, yazungumza bila ulimi. Kama walikumbuka hilo, ukishakulala wewe tayari roho yako yatembea, waota, watembea, wapeleka pesa benki, wapokea matunda, watia nyumbani, wala, wafuturu, wacheza, yani yote hiyo. Na mwili umelala, mwili hauna kazi tena. Ruhu unapolala inakuwa na nguvu zaidi kuliko unapokuwa macho. Kwa hivyo kile ukielekea kwenye kufa, roho inakuwa na nguvu kuliko inapokuwa hai. Kila inapokuwa roho inakuwa mbali na mwili, inakuwa na nguvu zaidi, kinyume inapokuwa ndani ya mwili inakuwa na nguvu. Ni mfano nimekupa uangalie sana. Hivi sasa uko hai, wapepesa pa pa pa, kilioko nyuma yako kijue, lakini ukilala hata cha nyuma akiona. Hapa uko saizi hujafika Maka wewe, ukilala utakwenda Maka. Uko hapa saizi hujafika London, ukilala utakwenda London, utakwenda Paris, utakwenda mahali kadha, utatembea, utatembea, utatembea mpaka utakaporudi. Hii yaonesha kwamba roho yako inapokuwa mbali na mwili inakuwa na nguvu zaidi kuliko inapokuwa katika mwili. Twende sasa ikiingia barzakh zaidi. Twende siku ya kiyama sasa, ile roho inakuwa sampuli mbali inaporudi katika mwili. Inaporudi katika mwili siku ya kiyama, mwili ule hauendi chooni tena, mwili ule hautoki kamasi, mwili ule unaingilia wanawake 200 hauchoki, mwili ule hauzeki tena, mwili ule umeona sasa imekuja na muundo tofauti kuliko sasa. Yani kuna tagayur ya roho. Hivi ni vitu kwamba vyataka maelezo marefu, masala ya kiroho yataka tupate wiki kuieleza mpaka ifahamike ile.